Wizara yetu ya Interior, mambo ambayo yanaendelea, tunaona padri wawili in a span of 2 days. Father Alois, mimi mwenyewe nikiwa na Rais Ruto tulienda Tot for that peace meeting. When you look at the day, tulikuwa na peace meeting hapo led by the president, the deputy president, wale wabunge walikuwa, hata mimi nilikuwa hapo. Father Alois spoke when I was there, na akasema the only way ya kutoa mambo ya cattle rustling, watu wasome, tujue dini, tujue shule. A very good ambassador of peace for the people of Tot and the entire Marakwet region. For Father Alois to have died kupitia kwa risasi, mkono wa sheria utafute wale wahalifu wawapate, basi sisi tutasema padri apumzike mahala pema. He has died for the peace of the valley. Father wa Nyahururu amepatikana tu kihivi hivi anakufa. We don't want to associate and say a particular person, but we want to say the government ituambie fathers wanakufa kwa njia namna hivyo kwa nini? Mimi nazungumza kama Mkatoliki, nazungumza kama mwakilishi ya watu wa Navakholo, na nazungumza kama mbunge wa kitaifa. That kind of death hatutaki kuliona likikuza watu ambao watatupatia hope in our society. Naambia baba, hii mambo peleka pole pole pole. Naona kiatu iko kwa 18, unaweza toa kiatu na mpira ingie. Kwa hivyo baba, nikiangalia hawa wananchi wanasema CDF ibaki na wao. Hii mambo unasema iende huko juu haisaidii watu yetu. Si mambo namna hivyo.
Kama haingekuwa CDF, sisi hatungeona huo mjengo. Kama haingekuwa CDF, hatungeona mijengo kwa hiyo shule zingine zote hapa Navakholo. Mimi kama MCA wa Bunyala Central Ward nataka kuambia President Ruto ya kwamba akitoa CDF kwa wabunge atakuwa anamaliza sisi kama wananchi wa chini. Mheshimiwa Wangwe, ukirudi huko juu waambie sisi hapa chini tumesema CDF iendelee na tutasimama na CDF.
Tunasikia mapriest, mafadha wanauliwa, na hiyo kitu sisi tuna condemn. Kenya mzima tunasikia vibaya mafadha wetu ambao wanatuombea wakikufa na wanauawa kikatili na majambazi wa kule kwingine. Sisi tunalaani hiyo kitendo na sisi hatutaki mafadha wetu wakufe.